Hali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Monica Masanja ambaye ni mke wa Masanja mkandamizaji, mchungaji bana. Huyu ni mama mchungaji bana. Unaona baada ya barua hiyo bana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ikimuhusisha yeye alikuwa anatoka kimapenzi na aliyekuwa mwenye katibu na aliyekuwa katibu wa kanisa la Masanja Mkandamizaji ambaye ni mmewe, amekuja na kujibu kwa kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story bana. Kwenye ukurasa wa Monica Masanja alikuja akasema hivi: Bwana ndiye mtumaini langu, yeye ndiye atoaye hukumu ya haki bila upendeleo. Akaweka emoji za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Mange Kimambi bana amekuja na kupingana na kauli hiyo na kuandika ujumbe huu hapa ambao ulisema ya kwamba ujumbe wa mke wa Masanja. Akaanza kusema hivi: huyu bwana mnampa mizigo mingi, huyu bwana mnampa mizigo mingi. Akaweka emoji za kucheka. Kuna watu wanauhitaji na Bwana Mungu kuliko hili tukio la Monica. Kuna watu wanauhitaji wa Bwana Mungu kuliko hili tukio la Monica na katibu. Alafu mi naona bora angetulia zake tu kimya. Alafu mimi naona angetulia zake tu kimya. Ujumbe wa Mange Kimambi bana ambao ulikuwa unasema kwamba huyu bwana nampa mizigo mingi, akaweka emoji za kucheka. Kuna watu wanauhitaji na Bwana Mungu kuliko hili tukio la Monica na katibu. Alafu ninaona bora angetulia zake tu kimya. Mange Kimambi bana amekuja akazungumza hayo baada tu ya ujumbe huu wa Monica kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story bana kuwa bwana sijui unajua ambavyo nimekusogezea hapo. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakaanza kukomenti komenti zao ambazo na sisi tukasema acha tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Kama huyu hapa alikuja akasema ya kwamba bora angenyamaza tu, maana kila atakachosema anaonekana anajitetea. Bora anyamaze tu, maana kila atakachosema ataonekana anajitetea tu. Akaweka emoji yake safi kabisa kufumba jicho moja kama kagere. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nahisi Masanja issue anaijua muda. Nahisi Masanja issue anaijua muda, na itakuwa Masanja alikuwa mkosefu kwa mkewe, ndio maana mkewe akawa na katibu. Ndio maana mkewe akawa na katibu. Masanja amemkosea sana mke wake kipindi hicho, ndio maana hawezi kumhukumu mkewe. Ukweli anaujua Masanja mkosefu, na ndio maana kamsamehe mkewe. Mazito yake ni mazito kweli kweli, mazito yake ni mazito kweli kweli bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba marehemu huwa anasingiziwa yeye atulie kisha akashaanikwa. Marehemu huwa anasingiziwa yeye atulie kashaanikwa. Bahati mbaya ishatokea, bahati mbaya ishatokea. Anajitahidi kujitetea lakini haina nguvu tena. Tulia bana Monica. Watu wanashauri tulia bana, wanajitahidi kujitetea lakini haina nguvu tena jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba usikute wala hakuna ukweli wowote jamani. Huyu alikuja akasema hivyo, usikute hakuna ukweli wowote jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo kauli ya mwisho ya marehemu ipuuziwe isikilizwe ya Monica. Kauli ya mwisho ya marehemu ipuuziwe isikilizwe ya Monica kweli? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hivi Mange, mbona hujatupa habari kama wameenda kuzika hawa? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hata mimi naona bora tu angepiga kimya. Hata mimi naona bora tu angepiga kimya. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mange, nitafutie mzungu na mimi tufanye harusi pamoja. Lakini huyu hapa alikuja akasema mimi hapa weka namba yako nikutafutie. Mimi hapa weka namba yako nikutafutie. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mimi mzungu nataka oa wewe. Mimi mzungu nataka oa wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu alikuja akasema kwamba ameongea ukweli, usikute hilo jambo halina ukweli ndani yake. Ameongea ukweli, usikute hilo jambo halina ukweli ndani yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba marehemu anakufa, ana sababu zipi za kudanganya? Na huwa tunaamini mtu akitaka kufa huwa anaungama. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ungekuwa Hakuna ukweli wangeenda kuzika katibu wao. Ingekuwa hakuna ukweli wangeenda kuzika katibu wao. Akaweka emoji za kucheka, mbona wazilie msiba jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mtu akifa kwa kujiua hawezi tena kuungama, ni motoni njia moja. Akaweka emoji zake za kufumba jicho kama kagere. Na wewe nakusii, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Ndio huo ulikuwa ni ujumbe wa Monica Masanja ambaye ni mke wa Masanja Mkandamizaji, na Mange Kimambi na alikuja katia neno. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kutufuatilia sisi Safi Online.